Majina yangu naitwa Nabii Ngei, nimeokoka, ninapenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Amenitoa mbali sana huyu Yesu, amenisaidia na amenitetea. Sijui unanitazama ukiwa wapi. Niko katika siku zangu za kuomba, niko katika siku za kufunga na kuomba na kutafuta uso wa Mungu na kumwambia Mungu akaweze kukumbuka maisha yako, kumwambia Mungu akaachilie neema na kibali ndani ya maisha yako. Yesu popote ambapo Yesu alienda alitenda mema. Sijui unanitazama ukiwa wapi. Nimekwambia majina yangu naitwa Nabii Ngei. Nimetokea na nimesikia sauti ya Mungu akaniambia nikwambia kwamba your time is now. Masaa yako ya kubarikiwa na kupenya ni sasa. Masaa yako ya kubarikiwa na kupenya ni sasa na sio wakati mwingine. Umelia vya kutosha, umeteseka vya kutosha, umejaribu kutafuta mambo ambayo kuna vitu ambazo umekuwa unazitafuta kwa muda mrefu, lakini nasikia Mungu akiniambia nikwambia kwamba zinaenda kujileta zenyewe. Ni masaa yako ya kubarikiwa na kupenya, ni masaa yako ya kuinuliwa. Bwana Yesu anaenda kutengeneza njia mahali ambapo hakuna njia ndani ya maisha yako. Sijajua ni nini ambacho kimekuwa kinakusumbua, ni nini inakutatiza, ni nini imekuwa inakusumbua. Je, ni kazi, ni ndoa, ni matatizo ya aina gani, ni magonjwa au ni kesi kotini? My brother, my sister, ningependa uchukue hatua kidogo na ambayo ni hatua ya imani. Chukua karatasi, chukua karatasi, na ndani ya hiyo karatasi utachukua kalamu. Chukua karatasi na kalamu, andika hiyo kitu ambacho kinakusumbua. Nimekwambia uchukue kalamu na uchukue karatasi saa hii na uandike hicho ambacho kimekuwa kinakusumbua, na pale mwisho ya hii program nitaweza kuomba na wewe, na hayo matatizo hayataweza kuwa kwako tena. Yale mambo ambayo yanakusumbua hayatakusumbua tena. Yesu anaenda kuachilia neema ambayo ni ya ajabu ndani ya maisha yako. Your life will never never be the same again. Nimekuwa katika msimu wa maombi nikijaribu kutafuta uso wa Mungu akaachilia neema ndani ya maisha yako. Nimekuambia ni nini inakusumbua, ni masaa yako ya kubarikiwa. Nataka tuende katika kitabu ambacho ni cha Isaia, Isaia 43 verse 18. My Father, my God. Isaia 43 verse 18. Isaia 43, Isaia 43 mstari wa 18. My Father. Biblia inasema ya kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani, maana tazama, nitatenda jambo jipya. Hebu sikia, ati msikumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari mambo ya zamani, my Father, maana mimi Jehova ninaenda kutenda mambo mapya ndani ya maisha yenyu. Sijajua ni nini nakusumbua, sijajua unasumbuka na hilo tatizo ndani ya muda mgani, lakini nimetokea nikwambia kwamba usikumbuke hayo matatizo yanakusumbua tena. Kuna jambo jipya inaenda kutendeka, mambo mapya yanaenda kutendeka ndani ya maisha yako. Historia mpya inaenda kufunguka ndani ya maisha yako. Hayo matatizo ambayo unapitia hautayapitia tena. Bwana anaenda kuachilia kibali ndani ya maisha yako. Chukua hatua yako ya imani. My Father, my God, chukua karatasi na kalamu, andika hicho ambacho kinakusumbua, niandikie. Chukua tu karatasi na uchukue kalamu, andika hiyo inakusumbua. Mwambie Bwana, nimwambie nasumbuliwa na kazi. Andika hicho ambacho kimekuwa kinakusumbua. Sio masaa yako ya kulia tena, sio masaa yako ya kuteseka tena, sio masaa yako ya kuhangaika tena, sio masaa yako ya kustruggle tena. Mateso yako yamefika mwisho, kilio chako kimefika mwisho, madeni yamefika mwisho. Bwana Yesu anaenda kuonekana. Yesu anaenda kuachilia kibali. Yesu anaenda kuachilia neema na ambayo sio ya kawaida ndani ya maisha yako. Hayo matatizo unapitia hautapitia tena. Hicho kilio ambacho umekuwa unalia hautalia tena. Ukurasa mpya ndani ya maisha yako. Ninakutabiria kama nabii na kama mtume, historia mpya inaanza ndani ya maisha yako. Mambo mapya yanaanza Ndani ya maisha yako, historia mpya ndani ya maisha yako, historia mpya. Wewe ambao hauna kazi, pokea nyota ya kazi. Wewe ambaye umekuwa unateseka na ndoa, ninakuombea neema ya ndoa. Wewe ambao umekuwa unang'ang'ana, hakuna kung'ang'ana tena. Ninatamka kama nabii na kama mtume, hayo matatizo yanakusumbua hayatakusumbua tena. Ninatangaza kama mtume nikiwa nimevaa miwani ya unabii na kutangaza ya kwamba na kurudia, hautateseka tena na hutang'ang'ana tena. Mateso yako yamefika mwisho, kilio chako kimefika mwisho. Si uchukue karatasi na uniandikie tu hapo hiyo matatizo inakusumbua. Nimekwambia chukua karatasi saizi hii ambayo ni kama simu yangu, na uandike matatizo yenye nakusumbua. Kama ni kazi, andika kazi. Kama ni magonjwa, andika magonjwa. My father, my father, historia mpya inaanza ndani ya maisha yako. Chukua namba yangu ya simu, nitakuombea, nitakutabiria. Namba yangu ya simu ni 0755 09 87 59. Wacha tuanze tena, maana ni namba mpya. 0755 09 66 89. Namba yangu ya kunipigia simu ambayo mimi mwenyewe nitachukua ni 0755 09 66 89. 0755 09 66 89. Namba yangu ya Mpesa, wewe ambao unataka kuomba na wewe umeandika ambayo ni karatasi na umeandika mahitaji yako, nikataka utume sadaka ambazo unaona ni nzuri ndani ya maisha yako. Namba ya kutuma sadaka ni 07. Namba ya kutuma sadaka, na hizi sadaka nitaziombea baada ya kuzituma. 0701 84 17 39. 0701 84 17 39. Hiyo ndio namba ya kutuma sadaka zako. Nyosha mkono wako wale ambao wanaendelea kutuma sadaka zao ili niweze kuomba na wewe. Wewe ambao umetuma sadaka na umeandika mahitaji yako, ama umeandika ile shida ambayo inakusumbua, nyosha mkono wako kwa TV, unanitazama kwa YouTube kupitia TV, kwa simu, unanisikia ukiwa kwa jirani. Elekeza tu mikono yako juu na Mungu ataweza kuonekana. Elekeza tu mikono yako juu ya hiyo karatasi ambayo umeandika mahitaji yako. Wewe ambao umetuma sadaka, asante kwa wale wanatuma sadaka zao. Asante kwa wale wanatuma sadaka zao. My Father, my God. Thank you. Asante kwa sadaka zenyu. Nyinyi ambao umekuwa mnatuma sadaka. Nimekwambia namba ya kutuma sadaka ni 0701. 0701. Hiyo ndio nakupatia namba ya kutuma sadaka ambayo itaweza kusaidia kazi ya Mungu na kusupport. 84 17 39. Namba ya kutuma sadaka ni 0701 84 17 39. Jina yangu sio mwingine bali ni Nabii Ngei. Wacha tuombe na wewe na Mungu atakubariki. Bwana, pokea jina, pokea sifa zote na utukufu ukiwa katika kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye mamlaka. Ninaombea huyu ambaye anaonitazama, ninatamka kama nabii na kama mtume, hayo matatizo anayopitia na haya mahitaji ambayo wako nayo, ninaipeana mikononi mwako, na kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 43 verse 18 ya kwamba tusiyakumbuke mambo ya zamani na wala tusiyatafakari mambo ya zamani. Ninamtangazia ukurasa mpya wa maisha yake. Natamka milango ikafunguke, mteteno ukamwonekanie. Bariki hizi sadaka ambazo watu wako wametuma zikatumike kufanya kazi yako. Natamka baraka mahali palitamkwa laana, mahali palitamkwa vifungo, ninafungua. Achilia neema na kibali ndani ya maisha yao, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai twaomba na kuamini.